Mnyama anatisha, mnyama anatisha zaidi mwituni. Pointi zake 34 sasa, bado pointi tatu tu ambazo akizifanikiwa kuzipata dhidi ya Azam FC anakuwa amebakiza gepu la pointi moja tu dhidi ya mtani wake Young Africans. Leo mnyama ameibuka na ushindi mzuri sana, pointi tatu muhimu mbele ya Coastal Union, wagosi wa kaya, wagosi wa ndima. Mechi tamu sana hii. Kwa upande wa Simba leo wamecheza bila presha yoyote, na ni kwa sababu pia wachezaji walipata mapumziko, lakini pia kwa sasa kiwango au viwango vya wachezaji wa Simba viko juu sana sana sana. Yaani mashabiki wa Simba saizi wanaenda uwanjani wanatazama mechi bila presha aina yoyote, yaani wanacheza mpira usipokuwa ukasema kwamba labda hata niende sijui nje nirudi, yani hauna pressure kama ambavyo ilikuwa muda kidogo. Simba alikuwa anacheza na dumu la maji pembeni na panado kwamba saa yoyote kinaweza katibuka, lakini this time tangu dirisha dogo kocha Steven Barker amekuja na fanya usajili wake pale, unaona namna ambavyo wachezaji waliopo wametengeneza ile hali ya kujiamini kikosini, comfortability. Wachezaji wanacheza katika ubora na utulivu wa hali ya juu. Libasse Gueye na Anicet Oura, Chama Clatous, huo ni utatu ambao umeongeza ubora wa hali ya juu kweli kweli. Yani umefanya Simba sasa hizi wanacheza bila pressure, wanapiga pasi nyingi, wanafunga magoli bila tabu yoyote. Lakini pia ukuta wa mtaalam Olivier Toure pamoja na Rushine De Reuck bana wamekuwa na ukuta imara sana. Leo wamecheza bila kiungo namba 6 Yusuf Kagoma hajacheza kabisa. Leo amecheza Neo Maema, yeye amesimama pale na Alassane Maodo Kante, lakini bado alimvuruga kabisa Geoffrey Manyasi pamoja na Gerson Gwalala Triple G ambaye waliweza kuzimwa kabisa pale katikati ya uwanja. Na hii leo ni kwa sababu pia flank za Simba zilikuwa za moto sana. Libasse Gueye upande ule wa kulia, Anicet Oura upande wa kushoto. Walikuwa wakipeleka mafuriko kwelikweli, lakini pia utulivu wa mwamba Lusaka Chama Clatous umeendelea kuwa bora sana kama ambavyo umeona leo. Kama Simba wangefanikiwa zile nafasi mbili au tatu za mwanzo leo angebuka na ushindi mkubwa sana. Libasse Gueye yeye na goalkeeper papara zikawa nyingi, akapiga mpira mbali sana, akapaisha juu sana. Kama unakumbuka ile nafasi ya wazi kabisa, wameshapoteana Coastal Union, Libasse Gueye anapoteza. Na kwangu naweza kusema Libasse ni mchezaji mzuri sana, lakini anapaswa kupunguza vitu. Amekuwa na vitu vingi sana uwanjani, yani amekuwa na mambo mengi ambayo sio ya muhimu kuliko yale ya muhimu. Kwa hiyo kuna muda amekuwa akizidiwa, akitaka kufanya maamuzi lakini anashindwa kufanya hivyo, so lazima aanze kukaa na kupitia vizuri notes zake vyema kwamba anapaswa kucheza vipi. Mechi kama ya leo Coastal walikuwa open sana, wameruhusu mpira upigwe chini kwenye carpet, hawakuwa na mpira wa ngumba ngumba kwamba vaa ni kuvae, lakini Libasse Gueye ameshindwa kabisa kabisa kufunga kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufunga mapema kabisa kipindi cha kwanza. Lakini nafasi nyingine ni ile ya Chama ambaye aligonga mwamba, ilikuwa nafasi clear kabisa, yeye ndani ya box amepewa mpira akashindwa kufunga, lakini baadaye akaja akatoa assist ya goli. Alipiga assist nzuri sana ambayo inamkuta Seleman Mwalimu anafunga bao kwa utuo na kwa utulivu kwelikweli. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema Simba Sports Club wameimarika sana kwa sasa na wamejipata kwelikweli, kwa sababu kila idara wachezaji wanajituma na wanafanya vizuri sana sana sana. Ingawa international break imekuwa ikiwaumiza wachezaji wengi kwa sababu ile gia iliyochanganya momentum ya wachezaji, wachezaji ndio wanaanza kupandisha gia taratibu taratibu. Kwa hiyo hauwezi ukaona ile intensity play kwamba wachezaji wanacheza kwa nguvu sana, kwa kasi ajabu, kwa sababu pia wametoka ku relax, wametoka kupumzika, hawajapata muda wa kucheza walau kwa takriban wiki na mambo kama hayo, so wamejitahidi sana. Goli ambalo alilifunga mtaalamu Selemani Mwalimu ilikuwa ni bonge moja la goli, na move ya goli Chama alienda chini kabisa kwenda kukaba, alafu akamtangulizia Anicet Oura, Ura akamwekea Chama. Ile ilikuwa ni weka tuweke, bandika bandua, ikapigwa 1 2, ikapigwa one touch football 1 2 1 2, inamkuta Mwamba Lusaka. Chama Clatous anakimbia na mpira kwa kasi ya ajabu sana, mara baada ya kudondoshewa na Anicet Oura, anamwangalia Selemani Mwalimu amekaa vipi. Mwalimu ilikuwa ni 2 against 3, wachezaji wa Coastal walikuwa watatu, baadaye wakapungua akafika wawili. Kwa hiyo wakati Chama anapiga pasi alitumia brain ya hali ya juu sana, what a brain, brain ya maana sana. Akaangalia akipiga akapiga nyuma ya beki wa timu ya Coastal Union, inamkuta Selemani Mwalimu. What a receiving yake aliyoifanya leo ni ya kimaangamizi kabisa. Selemani Mwalimu akatulia akampiga chenga goalkeeper Mwamba kabisa Chuma Ramadhan akapigwa chenga moja kama Ronaldo anavyofanyaga Gaucho au Delima, akaweka mpira kambani kwa goli kali sana, lakini goli la pili alifunga Ismail Olivier Toure. Wakati Coastal Union wametengeneza mtego wa kuotea wakijua labda Simba ataingia kwenye ule mtego, Simba wakaganda kwenye mstari wa katikati, inapigwa moja kwa moja ule mpira inamkuta mtaalam Ismail Olivier Toure ambaye anaweka ule mpira vizuri kabisa golini na anafunga goli zuri sana. Receiving yake ilikuwa ya kibabe sana. Olivier Toure naye pia ameingia kwenye listi ya kufunga magoli kama mabeki, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Simba Chamou Karaboue alikuwa anafunga, lakini pia Rushine Rock ndo anaongoza kwa kufunga magoli mpaka sasa, na Olivier Toure pia ameingia kwenye list kwa sababu leo amefunga goli lake la kwanza kwenye ligi. Lakini kumbuka Rushine Rock ana magoli matatu, ni beki. Kwa mabeki wa Simba wana wastani wa kufunga magoli kwa sasa na wanafunga kweli kweli. Na rekodi zinaendelea kuwekwa taratibu taratibu mpaka muda huu unavyozungumza nawe. Wapande wa wekundu wa Msimbazi Simba, Selemani Mwalimu amefikisha idadi ya goli sita. Yeye sasa ndo yuko nyuma ya Faisal Salum. Faisal ndo ana goli saba, halafu Selemani Mwalimu ana goli sita kwa sasa. Kwa hiyo kwa upande wa Simba ndio kinara, ndio top kabisa Selemani Mwalimu. Huyo Selemani Mwalimu aliyofunga goli sita anafuatiwa sasa hivi na Rushine Rock ambaye ana goli tatu, lakini pia anafuatiwa na mtaalamu mwingine ambaye ana goli tatu ni Jonathan Sowah ambaye yeye ana adhabu yake, naye pia ana goli zake tatu, lakini mwingine mwenye magoli ni pamoja na Elie Mpanzu ana magoli mawili, lakini pia Libasse Gueye ana goli mbili, Anicet Oura pia ana goli mbili. Kwa ukiangalia Simba kila wachezaji katika eneo la ushambuliaji pale juu wanafunga sana magoli. Hata Mwamba Lusaka pia katika ubora anapiga sana pasi na vitu kama hivyo. So leo Simba wamepumzisha wachezaji wao asilimia kubwa sana kuelekea mechi yao ya dabi ya Mzizima. Nafahamu tarehe 5 mara baada ya leo wana mapumziko hapa, weekend wanakuwa na shughuli bali katika dimba la Chamazi. Sasa leo amecheza Chama Clatous pale juu, lakini pia amecheza Libasse pamoja na Anicet Oura na Selemani Mwalimu. Alafu eneo la kiungo Neo Maema pamoja na Alassane Maodo Kante. Kwenye Franks hakuna mabadiliko kwa maana kwenye mabeki wa kulia na kushoto Shomari Kapombe kulia, kushoto amekaa Nickson Kibabage alianza na baadaye walitoka wote. Alafu pale mabeki wakati Rushine Rock pamoja na mtaalamu Olivier Toure. Kwa hiyo hawa walizima dakika zote, lakini ukiangalia katika eneo la beki wa kulia Shomari alienda kupumzika, beki wa kushoto Kibabage alienda kupumzika, wote kwa sababu wana mechi ya dabi. Lakini pia Chama alitolewa naye akaenda kupumzika. Anicet Oura pia alitolewa akaenda kupumzika. Libasse Gueye yeye ndo alimaliza dakika zote. Lakini pia Mwalimu kama Mwalimu ameendelea kumaliza, lakini pia mwingine ambaye amekaza Rushine Rock pamoja na mwenzake Ismail Olivier Toure, wao wameendelea kukaza uwanjani. Morris Abraham aliingia na Semfuko Charles Daudi, lakini Morris Abraham anaonekana bado ana changamoto kwa sasa, kwa sababu inawezekana anaonekana kabisa kwamba bado gari lake halijachochea, anahitaji kuendelea kupewa muda zaidi wa kucheza. Kwangu mimi ukiniuliza, nakwambia Morris Abraham ni bonge moja la mchezaji, lakini wachezaji waliopo kwa sasa wanamnyima nafasi, wanamnyima uhuru na wanamnyima muda wa kucheza. Hana muda mwingi, ana dakika zake chache sana. Lakini pia leo Ladack Chasambi pia leo amepewa nafasi ya kucheza. So good kwa Ladack Chasambi kurejea uwanjani. Watu walimisi na walikuwa wanatamani sana kumuona, na ameingia na amezima vizuri tu. Alikuwa anapiga pasi 1 2 1 2, anajaribu kupanda anaondoka. Kwa hiyo kwangu nafikiri Simba kwa sasa imekamilika, wanacheza bila pressure aina yoyote, wanacheza wakiwa wanajiamini na wanapata matokeo yao. Pointi tatu kwa uzuri kabisa wanapata bila shida yoyote, na uzuri wanapata ushindi ambao hauna makando kando wala hauna mang'amng'am. Kuna watu walikuwa wanalalamikia kwa wala ilikuwa ni penalty ama ni nini, lakini mwisho wa siku niwaambie tu haikuwa penalty kwa sababu sio kila mguso eti lazima utoke penalty. Olivier Toure hakumsukuma, ni ile tu kukutana, so hakukuwepo na penalty ya namna hiyo. So Simba ameshinda goli 2-0, bao ya Mwalimu pamoja na goli lingine alofunga mtaalam kabisa Ismail Olivier Toure. So to me ilikuwa ni moja ya game tamu sana, game nzuri ya kuvutia, na mnyama na deserve kwa sasa msimu huu kama hajachukua ubingwa ase atakuwa anajilaumu sana, kwa sababu amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira, amekuwa na ubora mkubwa sana wa kuchezea mpira. Kila mchezaji ambaye anacheza amekuwa katika kiwango bora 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 kweli kweli, na ameonyesha ubora. Steven Barker ana deserve kwa sasa kuwa kocha bora kama ambavyo ilikuwa mwezi uliopita alitoa tuzo hiyo, na naamini kwamba kwa sasa ametengeneza timu na amepata kikosi chake imara kabisa. Simba watapaswa tu kuongeza striker mmoja sasa kwenye dirisha kubwa kwa sasa, kwa sababu Soa inaonekana kwa sasa no, he is no longer tena, yani sidhani kama atarejea kwa ajili ya kutumikia kwa sasa, lakini mnyama pointi zake 34 bado tatu. Young Africans pressure inaendelea kupanda pale juu. Endelea kusubscribe, salama kengele, ndio kwanza tumerejea kwenye ligi yetu. Tusubiri kuona Simba na Azam ngoma itakuwa vipi.